Wa West TV.
Ndugu wajumbe, jana tumeona mechi ya Simba na ya Yanga na Ihefu katika uwanja wa Mbarali kwenye mashamba ya mpunga. Siku zote huwa tunazungumza, aliyeshona huwa anajua namna ya kufumua. Aliyeshona jana ndo aliyefumua ule mfumo. Kama huamini leo, waangalie Yanga walipo, nyuzi ziko nje. Na hebu angalia namna goli la kwanza lilipopatikana, alafu angalia msimu uliopita goli la pili lilipopatikana ni Never Tegere na Kisu. Jana goli la kwanza Never Tegere na Kisu. Sasa huyo mdaka mishale kwa mishale inadakwa, mbona tunaongopeana? Jana kama kweli Diarra anadaka mishale, angedaka ule mshale wa Chazi Laki. Na huku ni kudharau mechi. Walimu wa Yanga, maneno yanayozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ndio wanaoenda nayo. Walimu tuna sifa zetu, tunaamini tulichokiandaa, sio mnachozungumza. Yeye alienda na kinachozungumzwa. Yanga wana kikosi kipana. Jana ndio tutakiwa tuone kikosi kipana jana. Kibwana anacheza, Kibabage anacheza. Kibwana anaulizwa maswali, Kibabage anaulizwa maswali. Baraka Gerard Hamza anauliza maswali. Manyasi anauliza maswali. Kwenye kiungo Yanga wamezidiwa, maeneo yote Yanga walizidiwa kama mliangalia mpira. Lakini kilichotokea ni kwamba timu iliyo bora kwenye mechi ya jana imeshinda mechi, na walikuwa na uwezo wa kushinda mpaka goli 4 mpaka 5 kama wangekuwa wako machua, lakini kilichowashinda ni kwamba walikuwa na papara. Chazi Lapia kuna sehemu atakiwa apige pasi, kuna mwingine atakiwa apige cross, yeye naye anataka awe na sifa za kumfunga Diarra. Wakati mnazungumza mnara mmeusimika, angalieni mmeusimika eneo gani na mliowasimikia mnara ni wakina nani? Anayeuliza maswali Yanga, ukienda kumuuliza Yanga maswali utamfungaje? Hakuna forward ambayo imejaribu kuuliza maswali Yanga kama ambavyo waliouliza maswali Namungo na Namungo uogao lakini game ilikuwa jana. Tuliona beki watu wanaingia mpaka kwenye sebule wanarudi wenyewe. Tukizungumza Yanga watu wanaingia sebuleni, mnakataa. Mliona wenyewe jana. Jana maneno yaliyotamkwa hapa mngeyasikia kabla ya mechi, msingeenda kuangalia mechi kwa watu wa upinzani. Watu walikuja wakakwambia Yanga ya Gamondi na Yanga ya Nabi wakikutana, Yanga ya Nabi inakula 5. Kwa hiyo kipimo cha Nabi ilikuwa Ihefu, unbeaten za Nabi ziliishia Ihefu, uwezo ulioonyeshwa na Gamondi uliishia Ihefu. Sasa kuna utofauti gani wa Nabi na Gamondi? Ili mtuonyeshe utofauti wa Gamondi. Gamondi jana alitakiwa ashinde mechi ili aonyeshe mimi ni bora kuliko Nabi. Game ambayo iliishia unbeaten za Yanga ndipo ilipoonyesha pia jana 2-1 2-1. Sasa kuna tofauti gani? Lakini hakuna matukio ni yaliyonikera mimi kama wachezaji wakubwa kama Khalid Aucho kwenda kufanya matukio ya kizembe kama yale. Unaenda unapambana na mtu ambaye anachukua mpira, unatengeneza taharuki. Benchi la ufundi la Yanga linahama kwenye benchi lake, linafuata benchi lingine. Huo mpira wa wapi mnacheza? Mnaitaka Mamelodi kweli nyie? Yaani Mamelodi ucheze nao vile? Tengeneze mazingira na nyie muwe wakubwa. Mkubwa akifungwa anakubali nimefungwa. Mnaanza moja, mnacheza mpira, mnaenda kugombana na wale watoto kiwe. Yaani manake mna wale waliowaambia kwamba soka la Tanzania sasa limekuwa ni nafasi ya 5, mnawaibisha. Waliowapa nafasi ya 3 kwa performance mnawaibisha. Mpira nyie bado mmetembelea nyota ambayo inazima sasa. Gamondi ana kazi kubwa kuliko Robertinho. Hamjui tu kwenye mpira. Robertinho anadaiwa na nini na Simba? Simba imechukua nini kabla ya Robertinho misimu miwili? Msimu mmoja na msimu aliomaliza. Gamondi aliyepita kafanya nini? Ndio madai hayo. Tuletee ngao ya hisani, tuletee ubingwa, tuletee FA, tufikishe sehemu fulani klabu bingwa. Mpaka sasa hivi FA amefeli. Ligi hivi ndio anafeli. Kwenye mbio hizi Ukipoteza na mwenzio akapata, kibaya zaidi ukaja tena ukadraw au ukapoteza, mwenzio anakuwa na nguvu zaidi kuliko wewe. Lakini hawajai kwenda watani wa jadi katika mji mmoja wote wakacheka, na hawajai kwenda wakanuna wote. Aminini leo Simba wanacheka. Simba wanaondoka na pointi 3 na wanaenda kule wanakoita kuna mtoto wao pia wanachukua pointi 3 wanarudi nazo hapo. Yanga ndio kwanza imetoka gemu ya kwanza, imeenda imeacha pointi 3. Simba anatoka, hii ni gemu ya pili na gemu ya kwanza amechukua pointi 3. Kwa maana Yanga ni wa Dar es Salaam, Yanga sio wa mikoani. Mechi nyingi ni za Dar es Salaam, ni za mikoani. Ukipata jibu hilo utajua bingwa msimu ni nani. Lakini haiji hivi hivi mpaka uwe umejipanga. Kwa hiyo mimi niwaombe kwanza wana Simba, mlio na taharuki, mpira hauchezi hivyo mnavyotaka nyinyi. Mpira kwanza, ukiwa wewe unatengeneza timu yako, pata pointi 3 weka pale. Alafu wewe subiri sasa hilo mpira unalolijua. Usitake mpira unalolijua wakati huku unapoteza. Wenzenu mpira wanaojua wanasema wamecheza jana. Aliyetoka kuchangia anasema jana walimiliki kila kitu. Amesema tumeongoza kwenye kumiliki mpira, tumeongoza kwenye kufanyiwa faul. Kwa maana wamemiliki mpira, wameendelea kuenjoy mpira wao. Na jana pia wameshinda goli 5 kama ambavyo wao wanashinda. Namna ambavyo game ilichezwa jana, kiufundi sana. Yanga waliingia na watu wanne, watano na mmoja. Mmoja aliyesimama mbele ni Mzize, watano waliosimama katikati viungo wawili wakabaji, kwa maana huyu mtoto wa Morogoro pamoja na mtoto aliyetoka Azam wakiungana na Pacome akishuka pamoja na mawinga ambao walitumika jana, kwa maana sawa, huyu mnayemwita uwaga wa Makonda anakuja kumuita vizuri sana Kudo Makudubela, lakini huku pia alicheza Mkongo Jesus Moloko mbele alisimama kama alivyozungumza, lakini back four ilisimama na watu ambao huwa tunatangaziwa kwamba wana kikosi kipana, Bwana Shomari pamoja na Kibabage. Jana alizungumza maneno ya kukera sana katika meza hii kwamba Simba hii wale wanaokaa benchi wakina Israel Patrick Mwenda hawafanani na kina Kibwana Shomari pamoja na Kibabage. Lakini watu wanashindwa kufahamu kwamba wakati Kapombe anaumwa, Israel Patrick Mwenda aliingiza Simba kwenye magumu. Kuna muda timu inatengeneza level. Ikitengenezewa level, hata ukiwa mtoto mdogo unajua level yetu ni ile pale. Kwa hiyo bado Yanga wanajitafuta kuwa wakubwa wajawa na namna ambavyo mwalimu alijiamini ndio ukubwa wa Yanga aliyotaka kuwaonyesha jana, lakini ulifeli. Kwenye kiungo aliwaingiza watu ambao game takriban 2-3 hawakucheza kwa pamoja. Unakuja unaweka waje wacheze pacha. Lakini ukija pia kwenye ushambuliaji, viungo washambuliaji, Pacome amecheza game kadhaa, lakini alikuwa anacheza na nani? Huku akiwa amezungukwa na Aziz Ki pamoja na nani? Max Nzengeli. Jana anaingia winga yake ni Morocco, winga yake ni Skudo, wakati amezoea winga yake ni Azizi, winga yake Nzengeli. Sasa jana mazingira yalipobadilishwa na wakapata goli mapema, waliamini game wanaimaliza mapema. Lakini ukubwa aliocheza, manake alicheza mpira wa Tanzania, kocha wa Ihefu alituliza benchi lake, alituliza wachezaji wake, tuanze tena na push, tuanze down. Na ilionekana kweli walianzia chini. Hakucheza tu tutue, twende na mipango yetu. Mipango mwisho wa siku ikazaa. Mwalimu amefanya sababu kipindi cha pili. Aliingiza wale wanaoamini. Hakuna mchezaji wa Yanga aliyeaminika jana kwamba angebadilisha matokeo, hakuna. Kama yupo mtanitajia katika. Wote waliingia na wengine waliingia timu ikiwa moja moja. Yaani wameingia tukiwa tunaanza game. Ukiwa moja moja maana wote tunaanza game. Lakini mwisho wa siku walizidiwa. Ihefu alikuja kufanya sababu baada ya kuona sasa tuna magoli mawili. Ingiza Mahundi, ingiza nani, twende sasa tu control game. Maana Ihefu ukiangalia kwenye kabla ya game unaonekana kabisa Ihefu wamekuja kushambulia. Walikuwa na kiungo mzuiaji mmoja pekee yake. Na alikuwa na makosa madogo madogo, Victor Akpan. Lakini mbele yake alisimama Gerard Baraka Hunter. Wote mnajua Na movement yake. Manyasi wote mnajua movement zake. Gerard alicheza msimu uliopita akiwa Coastal. Movement zake mnajua. Na ashai kufanya kitu kama hicho wakati wanacheza FA na Yanga. Magoli ambao walifunga bwana mdogo yuko Azam. Pia hizo movement alikuwa na uwezo wa kupishana na kina Yani Kimanga pamoja na Khalid Aucho. Kwa hiyo hawakubahatisha, ila mwalimu alisoma vizuri Yanga. Ukistadi vizuri Yanga na ukawa na kikosi ukaamua na mwana kuchezesha, twende nikaulize maswali, usiwazuie kwenye box Yanga tena vizuri. Angalia, nenda kaangalia hata gemu ya huyu awali aliyecheza naye, wakapata penalti ndani ya box. Maanake ni kwamba watu wana uwezo wa kuingia, unaingia unatoka mwenyewe. Kaangalia na Almeleki, unaingia unatoka mwenyewe. Kaangalia na Mungu, unaingia unatoka mwenyewe. Asiyeingia kwenye box na Yanga ni yule ambaye aliamua nazuia mpaka mwisho, ndio ambaye kuingia kwenye box.